Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana وادخلنا برحمتك في عبادك الصalihin أخرجنا من الظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunamshukuru Allah kwa rehema yake na utukufu wake kutukusanya tena leo katika watu ambao wenye kuzungumza taamulati ya Qur'ani. Tuko katika Suratul Infitar. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat 'alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Idha as-samaa'u infatarat, mbingu itakapochanika. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia idha as-samaa tashaqqaqat linuzuli almalaikatu minha, pale ambapo mbingu itakapopasuka kwa kushuka malaika, pindi nyota na pindi mbingu zitakapopasuka, na vile vile ukakaribia ule mpango wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha alkawakibu intatharat, na pindi nyota zitakapoangukiana. Wa idha albiharu fujirat, pindi Allah atakapozifanya bahari kulipuka na maji yake kutoweka. Maji yatatoweka, bahari zitaripuka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha albiharu futiha ba'dhuha ala ba'd fakhtalatat, kwa hiyo bahari itakuwa itafunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bahari zitakapopasuliwa zitapasuliwa siku hiyo. Wa idha albiharu fujirat, bahari zitakapopasuliwa. Wa idha alquburu bu'thirat, na makaburi yatakapofufuliwa au yatakapofukuliwa. Jalla jalalu, siku hiyo yani makaburi yatakapogeuzwa kwa kufufuliwa waliokuwa ndani yake, yani wale waliokuwa ndani ya makaburi watatoka katika makaburi yao. Alimat nafsun, wakati huo itajua kila nafsi ma qaddamat wa akharat, vitendo vyake vyote ilivyovifanya, vilivyotangulia, ma qaddamat, na vilivyoharika, atalipwa kwa vitendo hivyo. Kwa hiyo alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii hapo, kila nafsi itajua kilichokitanguliza na alichokibakisha nyuma. Yani mwanadamu atapewa habari ya yale yote aliyoyafanya. Inda dhalika ta'lamu kullu nafs, itajua kila nafsi ma qaddamat min amal, yale ambayo iliyotanguliza katika amali za kheri, au wa ma akharat min falam ta'malu, na yale ambayo aliyochelewesha hakuyafanya pia katika amali. Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim, ewe mwanadamu, alkafiru birabbik, ambao ulikuwa umemkufuru Mola wako subhana. Maladhi ja'alaka tukhalifu amra rabbik, kitu gani kinachokufanya wewe ukhalifu amri ya Mola wako? Amekupa muda, walam yuajiluk biluquba takarruma minhu, hajakuadhibu kwa haraka kwa ajili ya kukukirimu. Kwa hiyo ya ayuha linsan, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, ni nini kilichokughuri ukamwacha Mola wako mtukufu jalla jalalu mpaka ukafuata mashetani? La ilaha illa Allah. Allah tufanye wepesi na atuongoze. Tunamwomba Allah tusamehe makosa yetu kwa yale ambayo tulikuwa tumeyafanya tukamwasi bila sisi nafsi zetu kutubia kwa Allah. Kwa hiyo Ewe mwanadamu unayekanusha kufufuliwa, ni kipi kilichokufanya uhadaike na ughurike kuhusu Mola wako mpaji mwenye kheri nyingi kwako, anastahiki kushukuriwa na kutiiwa jalla jalalu. Wewe unamuasi. Alladhi khalaqaka fasawaka faadalak, kwani si yeye khalaqaka, aliyekuumba, fasawaka, akakusawazisha umbo lako, faadalak, akakuweka katika hali ya sawa, akakurekebisha ili uweze kutekeleza nyadhifa zako zote. Hajakujalia kuwa na mkia wewe. Leo huyu Mola ndo namuasi kwa vile ambavyo unavyoona wewe ni sawa. Alladhi khalaqak, aliyekuumba, fasawaka, akakuweka sawa, faadalak, kisha akakunyoosha. Fi ayi surati ma shaa rakaba, katika sura yoyote aliyoipenda akakujenga. Sura yoyote Allah subhanahu wa ta'ala aliyoitaka akakuweka katika sura hiyo, wewe bado unamwasi Allah. Fi ayi surati ma shaa rakabak, katika sura yote ile aliyoitaka akakuumba jalla jalalu. So sura unaoitaka wewe. Kalla bal tukadhibuna biddin, mambo hayo kama vile si kama vile mnavyosema kwamba nyinyi mna haki ya kumwabudu asiyekuwa Allah, bali nyinyi mnamkanusha siku ya hesabu na malipo. Nyinyi mnakanusha siku ya kufufuliwa, siku ya hesabu, siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, na mjue kuwa wako nyinyi malaika wachunguzi, mnao wanakuhifadhini yale ambayo mnayoyatenda. Wa inna alaikum lahafidhin. Kwa hiyo kalla bal tukadhibuna biddin, sivyo hivyo, bali nyinyi mnakanusha biddin, siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, na hakika bila shaka wapo walinzi juu yenu, kiraman katibin, waandishi wenye heshima, yaalamuna ma tafalun, wanayajua mnayoyatenda. Kwa hiyo Allah kila mmoja akamwekea malaika, mimi, wewe, yule, amemwekea malaika. Wa inna alaikum malaikatu yahfadhuna a'malakum, mna malaika wanaohifadhi vitendo vyenu. Kiraman katibin, kiraman inda Allah, katibina yaktubuna a'malakum, wametukuzwa mbele ya Allah, wana daraja kubwa. Yaalamuna ma tafaluna min fi'lin fayaktubuna, wanayajua yale yote mnayoyafanya katika vitendo na wao wanayaandika. Kwa hiyo mjue kuwa wako nyinyi malaika wachunguzi kwetu, watukufu kwa Allah, waandishi wa yale waliowakilishwa kuyadhibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakiwapiti katika vitendo vyenu na siri zenu chochote, wao wanakiona. Yaalamuna ma tafalun, wanayajua mnayoyafanya ya kheri au ya shari. Innal abrara lafi naim, hakika wacha Mungu wanaotekeleza haki za Allah na haki za waja wake watakuwa kwenye neema. Wa innal fujara lafi jahim, hakika watu waovu waliopuuza haki za Allah na haki za waja wake lafi jahim, watakuwa katika moto mkali. Yaslaunaha yaumaddin, ukali wake moto huo utawapata siku yaumaddin, ya malipo. Wala wao hawatakuwa ni wenye kughibu, watakuweko pale pale, wataadhibiwa siku ya malipo kwa yale ambayo walikuwa wakimwasi Allah. Yaslaunaha yaumaddin, wataingia humo motoni siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, na hawatachua kuacha kuwemo, watakuwemo. Wama adraka ma yaumuddin, na nini kitakachokujulisha yaumuddin, siku ya malipo ni siku gani? Thumma ma adraka ma yaumuddin, tena ni nini kitakachokujulisha siku malipo ni siku gani? Allah anauliza, ni kipi kinachokujuza ni upi utukufu wa siku ya hesabu? Thumma ma adraka ma yaumuddin, kisha ni kipi kitakachokujuza upi utukufu wa siku ya hesabu? Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, siku ya hesabu hataweza yote kumnufaisha yote, na amri zote siku hiyo ni za Allah peke yake, ambaye hakuna mwenye kumshinda wala hakuna mwenye kumtendesha nguvu wala hakuna mwenye kushindana naye, Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo siku Allah ndo anatuambia yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a Wal amru yawmaidhin lillah, siku ambayo nafsi haitakuwa na madaraka yoyote juu ya nafsi, hata ya mtoto wako wala mkeo. Na amri yote siku hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalalu wa taqaddasat asma'u. Sura inayofuata ni Suratul Mutaffifin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'alan nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil 'alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Sura ambayo tuko nayo ni sura Al-Mutaffifin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wailul lilmutaffifin, ole wao hao lilmutaffifin, wapunjao. Wailul lilmutaffifin, jalla jalalu anaeleza wale ambao wanaopunja, ole wao, wamekula hasara, halaka, yani maana yake wameangamia na hasara. Lilmutaffifin, wale wenye kupunja. Najua wenye kupunja mtawaona katika sura hii. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wailul lilmutaffifin, ole wao wapunjao. Na sura hii mutaffifin wao hawaitaki, lakini ndo sura iko imeeleza kila mtu mwenye kupunja kwenye biashara, kwenye kazi na muhusu. Wailul lilmutaffifin, adhabu kali ni ya wale wanaopunja vipimo vya vibaba mezani na mezani ile. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, ambao wakinunua kwa watu cha kupimwa kwa vibaba au kwa mezani, wakinunua hujikamilishia wao wenyewe. Hiyo ndo ajabu kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hapa, anasema alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, ambao wanapojipimia kwa watu hudai watimiziwe. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, na wao wanapowapimia watu kwa kipimo au mizani, yukhsirun, wao hupunguza, lakini kwa wenzao huwazidishia. Kwa hiyo wakiwauzia watu kinachouzwa kwa vibaba au mizani, wanapunguza vipimo. Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, basi itakuwaje hali ya yule anaiba na kupunja katika vipimo vyote hivyo, au yule anaiba katika vipimo hivyo na huku awapunja watu vitu vyao? Hakika hao au huyo anastahiki mateso zaidi kuliko wapunguzaji wa vipimo vya vibaba na mizani. Kwa hiyo wale wapunjaji hawaamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwafufua na kuwahesabu juu ya vitendo vyao. Yale wanaofanya hawadhani wakatafakari, ala yadhunnu annahum mabuthun, kwani hawadhani hao kwamba atafufuliwa kwa yale ambayo wanaofanya ya ufidhuli liyaumin adhim, katika siku iliyokuu. Inakusudiwa siku Kiyama, katika siku itakapokuwa na kitisho. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku atakaposimama watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ili awahisabu kwa machache na mingi walioyatenda siku hiyo. Siku hiyo tena ni wenye kunyenyekea kwa Allah mlezi wa viumbe vyote. Kwa hiyo kalla inna kitaba alfujari lafi sijin, hakika marejeo ya watu waovu na makazi yao yatakuwa katika hali ya dhiki. Siku ya Kiyama marejeo yao yatakuwa hali ya dhiki kabisa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku atapomsimamia watu mlezi wa ulimwengu wote. Kalla inna kitaba alfujari lafi sijin, hasha, hakika maandiko wakosefu bila shaka yamo katika sijin. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo Hakika marejeo ya watu waovu na makazi yao yatakuwa katika hali ya dhiki. Wama adraka masijin, na kipi kinachokujulisha dhiki hii ni ipi? Au kitabu hiki ni kipi? Kitabu markum, hakika hiyo itakuwa ni jela ya kudumu na adhabu iliyochungu. Penye jela hiyo ni pale walipoandikiwa kuwa watakwenda, wameandikiwa na imepitishwa, hapana kitachozidishwa wala kupunguzwa. Kwa hiyo siku ya Kiyama kutakuwa kuna jela kubwa, watu hao wataingizwa. Kitabu markum, kitabu kilichoandikwa, watakuwa ndani ya jela, watapewa madaftari yao. Kitabuhu maktubu la yazul, tena ameandikwa mambo hayaondoki, wala yuzadu fihi wala yunqas, hayazidishwi wala hayapunguzwi. Wailu yaumaidhin lilmukadhibin, wamekula hasara, wameangamia. Fi dhalika alyaumu lilmukadhibin, siku hiyo wale wapingao. Kwa hiyo wale wao siku hiyo wanaokadhibisha. Alladhina, ambao kwamba yukadhibuna biyaumiddin, wanaikadhibisha siku ya malipo. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, wala haikadhibishi ila kila mwenye kuruka mipaka, mwenye dhambi. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, anaposomewa aya zetu husema ni visa vya watu wa kale. Yani Qur'ani wanasema hizi ni ngano zile za watu wa kitambo. Kwa hiyo haikanushi siku hiyo isipokuwa kila dhalim mwenye madhambi mengi. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, anaposomewa aya za Qur'ani husema asatirul awwalin, hizi ni hadithi za urongo za watu wa kale, mambo yalivyo si kama anavyodai. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, bali hayo ni maneno ya Allah na wahai wake kwa mtume wake. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, hakika hao siku hiyo bila shaka watazuiliwa na neema za Mola wao. La mahjubun, watazuiliwa, watakuwa wazipati. Thumma innahum lasalul jahim, kisha wataingia motoni. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, kisha waambiwe haya ndio mlokuwa mkiyakadhibisha. Siku hiyo ndo Mola atawaambia, atawapa habari, atawapasha habari kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Kwa hiyo hakika zimezibwa nyoyo zao zikawa hazimkubali Allah, na kile kilichoziba nyoyo zao hizo ni kufunikwa kwa wingi wa madhambi wanaoyafanya. Mambo hayako kama vile wanavyodai makafiri, bali hakika wao siku ya Kiyama wataadhibiwa na watazibu wasipate rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma innahum lasalul jahim, kisha hakika hao makafiri ni wenye kuingia motoni na wataziona na kuzihisi dharubu zake umo motoni. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, kisha wataambiwa haya ndio malipo yale ambayo mlokuwa mnayakanusha. Kalla inna kitaba al-abrari lafi illiyin, ni kweli kabisa kwamba kitabu cha watu wema nao ni wacha Mungu, Allah tujalie, kiko katika ngazi za juu peponi. Fi illiyin, vitabu vya wacha Mungu. Wama adraka ma illiyun, na kipi kinachokujulisha ni zipi hizo ngazi za juu? Kitabu markum, ni kitabu cha watu wema kilichopitishwa mambo yake, hakizidishwi kitu humo wala hakipunguzwi. Ndio hicho kitabu, ukiwa umefanya umefanya. Kwa hiyo ni nini kitakachokujuvya? Ni nini illiyin? Kitabu markum ni kitabu kilichoandikwa, yashahaduhu almuqarrabun, wanakishuhudia waliokurubishwa. Innal abrara lafi naim, hakika watu wema bila shaka watakuwa katika neema. Ala alaraiki yandhurun, wakae juu ya viti vya enzi wakaangalia. Taarifu fi wujuhihim nadharatan naim, utatambua katika nyuso zao nadharatan naim, mng'aro wa neema. Yusqauna min rahiqin makhtum, watanyweshwa katika kinywaji safi kiliotiwa muhuri. Khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, mihuri wake ni miski, na katika hayo washindane wenye kushindana. Wa mizajuhu min tasnim, na mchanganyiko wake ni tasnim. Aina yashrabu biha almuqarrabun, chemchemu watakavyoinywa waliokurubishwa. Allahumma ja'alna minhum. Tunamuomba sisi pia Mola tujalie tu. Yani hapo zinatajwa zile neema ambazo Allah alizowawekea waja wake.
Na sisi atujalie. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika watu hao. Kwa hiyo Allah atujalie na sisi tuingie. Inna labarara la fi naim, hakika wale wenye ukweli kufuata amri za Allah watakuwa la fi naim, peponi. Peponi wanafanya nini? Peponi wananeemeka. Ala al-araiki yandhurun, juu ya viti vya fahari wanaangalia neema za Mola wao, walioandaliwa miongoni mwa kheri nyingi. Utawajuaje watu wa peponi? Taarifu fi wujuhihim nadhratan naim, inaonekana katika nyuso zao nadhratan naim, mng'aro wa neema. Yusqauna min rahiqi makhtum, watanyeshwa tembo safi siku hiyo, lilitengenezwa tena vyombo vya ustadi, mwishowe kuna harufu ya miski wakishakunwa ile pombe lao. Khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika kuzipata neema hizo washindane wenye kushindana ili wazipate. Wa mizajuhu min tasnim, kinywaji hiki mchanganyiko wake unatokana na chemchemu iliyoko peponi iliyojulikana kwa ubora wake kwa jina la Tasnim, hiyo chemchemu. Na hiyo hanu yote aina yashrabu biha almuqarrabun, hiyo ni chemchemu iliyoandaliwa kwa wale waliokurubishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watajiburudisha na hayo. Innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, hakika wale waliotenda maovu walikuwa duniani wakiwachezea shere waumini. Wa idha maru bihim yataghamazun, wanapowapitia wanakonyezana kwa kuwakejeli, wanajejea. Yataghamazun, na wanapopita karibu yao wakikonyezana, ndo hao Alkaida, Kandahari, kanzu kanzu, Boko Haram wanawaita majina ya ajabu. Wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihim, na wanaporudi kwa watu wao hurudi nao wamefurahi, washawakejeli Waislamu. Wanaporudi hawa waovu kwa watu wao na jamaa zao huwa na vihunzi na wao kwa kuwafanyia maskhara waumini. Wa idha raauhum qalu inna haulai ladhalun, hawa makafiri wanapowaona masahaba Mtume rehma na amani zimshukie wamefuata uongofu, huwa akisema hakika hawa dhalun, wamepotea kwa kumfuata Muhammad rehma na amani zimshukie juu yake. Wama ursilu alaihim hafidhin, na wala waovu hawa hawakutumwa wawe ni wachunguzi kwa maswahaba na Mtume rehma na amani zimshukie. Falyauma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun, basi siku ya Kiyama wale waliomkubali Allah na mtume wake na wakafanya vitendo vilivyolingana na sheria zake watafanyia maskhara makafiri kama vile walivyokuwa wakiwafanyia maskhara duniani, na vile vile watawajejea kama walivyokuwa wakiwajejea duniani. Tena ala al-araiki yandhurun, juu ya viti vya fakhri watakuwa waumini wanaangalia yale aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo matukufu na neema wakiwa peponi. Na neema kubwa zote ni kuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba atujalie tukuwe na Mtume Bwana sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Kwa hiyo atawacheka wale ambao walikuwa wakiwafanyia dhihaka duniani. Hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, wamelipwa makafiri pindi watakapokufanyia hayo malipo mwafaka na yale waliofanya duniani ya shari na madhambi? Allah subhanahu wa ta'ala auliza swala kama hilo. Kwa hiyo siku ya Kiyama Allah anasema wama ursilu alaihim hafidhin, wao hawakutumwa walinzi juu yao ya masahaba ya mitume. Falyauma alladhina amanu minal kufari yadhhakun, basi leo walioamini ndio watawacheka makafiri siku ya Kiyama. Alal araiki yandhuru, na wao wako juu ya matakia, juu ya viti vya enzi wakiangalia. Hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, makafiri wamelipwa malipo yale waliokuwa wakiyatenda? Swali hilo Allah subhanahu wa ta'ala analiuliza. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi tuwe katika watu wa peponi. Peponi kuna neema nyingi sana. Sura inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia idha samau shaqqat, itakapochanika mbingu, wa adhnat li rabbiha wa huqqat, na ikamsikiliza Mola wake, ikapiswa ikawa imemalizika mbingu ile, ikawa imepasiwa kumsikiliza Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mbingu lazima Msikilize Jalla Jalalu. Hakuna njia mbingu ya kuasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo idha samau nshaqat, pindi mbingu itakapopasuka na kudhihiri mawingu katika pasuko zake siku ya Kiyama. Wa adhnat li rabbiha huqqat, na ikatii amri ya Mola wake ya kuwa ipasuke, na inastahili kufuata amri ya Allah subhanahu. Wa idha al-ardhu muddat, na pindi ardhi muddat itakapotandikwa tena na kukunjuliwa. Wa alqat ma fiha wa takhallat, na milima yake kuvunjwa vunjwa siku hiyo itavunjwa. Wa adhnat li rabbiha wa huqqat, na ikatii amri ya Mola wake ya kuwa ifuate hivyo, na inastahili kufuata amri hiyo siku hiyo ya Kiyama. Ya ayuha linsanu innaka kadihun ila rabbika kadihan famulakin, ewe mwanadamu, wewe unaenda kwa Mola wako, kwa Allah, unafanya amali nzuri na mbaya zote unaenda nazo, kisha utakutana na yeye siku ya Kiyama, na huna budi kupata kutoka kwake malipo mazuri zaidi ya amali njema au yanayolingana na amali yako mbaya. Unakwenda kwa Mola wako, innaka kadihun, mtu hakika wewe unajikusuru kwa juhudi kumwendea Mola wako, utafika tu na utamkuta. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama atakayepewa daftari lake kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, basi huyo atahesabiwa hisaban yasira, hisabu nyepesi mno, hisabu nyepesi. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, yule mwenye kupewa waraka wa amali zake kwa mkono wake wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, naye ni yule aliyemwamini Mola wake atahesabiwa hesabu pesi kabisa. Wayanqalibu ila ahlihi masurura, na atarudi kwa watu wake peponi akiwa ni mwenye furaha. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, ama yule mwenye kupewa waraka wake amali zake kwa nyuma mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, naye ni yule aliyemkanusha Allah, ataita maangamivu na hasara. Wayasla saira, na ataingia motoni. Innahu kana fi ahlihi masurura, hakika yeye alikuwa kwa watu wake ulimwenguni ni mwenye furaha na majivuno, hafikiri mwisho wake utakuwa namna gani. Fi ahlihi masurura, duniani alikuwa kila raha sana huyo. Innahu dhanna an lan yahur, aidha hatarudi kwa muumba wake au akiwa hai kwa kuhesabiwa. Alikuwa akijivuna akisema sirudi. Kwa hiyo innahu kana fi ahli masurura, hakika alikuwa furahani kati ya jamaa zake. Innahu dhanna an lan yahur, huyo hakika alidhani kwa hatarejea tena kwa muumba wake. Bala inna rabbahu kana bi basira, kwani hakika Mola wake mlezi alikuwa basira akimuona. Fala uqsimu bishafaq, basi ninaapa kwa wekundu wa jua linapokuchwa. Walaili wama wasaq, na kwa usiku unavyovikusanya. Wama wasaq. Walqamari idha tasaq, na kwa mwezi unapopevuka. La tarkabunna tabaqan tabaq, lazima mtapanda tabaka kwa tabaka. Fama lahum la yu'minun, basi wana nini hawa hawaamini? Wa idha quria alquran alaihim wa idha quria alaihim alquran la yasjudun, wanaposomewa Qurani hawasujudu. Bali alladhina kafaru yukadhibun, bali wao wanakufuru wanakanusha tu. Wallahu a'lamu bima yun, na Allah anajua wanaodhamiria. Fabashirhum biadhabin alim, basi wabashiria adhabu chungu. Illa alladhina amanu wa amilu salihat lahum ajrun ghairu mamnun, isipokuwa wale walioamini na wakatenda mema, hao watakuwa na ujira usiomalizika. Tunataraji na sisi kwa rehema yake na utukufu wake atatujalia tuwe katika hao. Kwa hiyo Allah anasema hawa watu waovu, kwanza anasema walaili wama wasaq fala uqsimu bishafaq, Allah ameapa kwa wekundu wa pambazo au ile pambizo la mbingu wakati wa kutwa jua, ule wekundu wake Allah ameuapia. Walaili wama wasaq, na kwa usiku na viumbe tofauti tofauti vile vya kutambaa wasaq, kuruka, kutembea kwa miguu iliyokusanya, wote hawa. Walqamari idha tasaq, na kwa mwezi ukamilikapo mwanga wake, ule mwangaza. Latarkabunna tabaqa an tabaqa, mtapita enyi watu miongo mbalimbali na hali tofauti, kutoka kwenye tone la manii, Kupitia pande la damu, nofu la nyama, hadi kutiwa roho, mpaka kufa, mpaka kufufuliwa. Haifai kwa kiumbe kuapa kwa siku Allah, na anayefanya hayo ameingia kwenye ushirikina. Kwa hiyo Allah anasema tumezaliwa, tumenini, hizo ni stage ambazo tunapita. Fama lahum la yu'minun, ni kitu gani kinachowazuia kumwamini baada ya aya zake kufafanuliwa kwao? Wa idha quria alaihimul quranu la yasjudun. Wana nini hawa wanaposomewa Qur'an hawasujudu kwa Allah, wala hawajisalimishi kufuata yaliyokuja ndani yake ya Qur'ani, hawataki. Balil ladhina kafaru yukadhibun, hakika tabia waliokufuru ni kukanusha na kuikataa haki. Hiyo ndio tabia yao waliokufuru. Wallahu alam bima yun, na Allah ni mjuzi zaidi wa ukaidi wao wanaoyaficha kwenye nyoyo zao. Hali wao wanajua kuwa yale walioletewa na Qur'ani ni ukweli, lakini wao huyaficha kusudi. Fabashiru biadhabin alim, basi wape bishara ewe Mtume kwa Allah aliyetukuka na kwa juu amewaandalia adhabu yenye uchungu. Illa alladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun, lakini wale waliomwamini Allah na mtume wake na wakatekeleza amri waliofaradhishiwa na Allah watakuwa na malipo siku ya akhera yasiyokatika wala kupungua. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Allah tujalie na sisi tupate malipo hayo duniani, tupate malipo hayo kesho akhera, siku tutakayokutana na Mola wetu. Al ilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu a'lam hakam. Allah mjuzi hikma.